Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa na huu ni ule muda wako mzuri kabisa. Labda nikusogezee na hii ambayo ulikuwa bado hujajua kwa wakati zaidi, lakini wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa mwisho wa siku utayashuhudia ya Firauni. Hicho ndo kitu ambacho kinataka kumtokea mwanadada wetu Amber Lulu. Amber Lulu bana, ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anatamba sana na kigongo chake kikali cha Jini Kisirani. Bana, Lulu ameamua kumwaga upupu. Yani amemwaga upupu huko Instagram, ukiendelea ukiingia kukumcheki mwanangu, yani kafunguka asa yani. Bwana, Amber Lulu amesema kwamba ameamua kuweka wazi hisia zake, ameamua kuweka wazi kila kitu hisia zake, kama mbwai na iwe mbwai. Yani unajua nini? Amber Lulu amesema kwamba anampenda sana Mondi. Bana, ameposti picha ya Mondi. Yani nikisema Mondi unamaanisha ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya kuposti pale akaandika akasema kwamba jamani, anampenda sana huyo kaka. Yani anampenda sana, afu mwisho wa siku akamwambia kwamba amfikirie na yeye kama inawezekana anaweza akawa mbadala wa Tanasha. Jamani, wanadada siku hizi imekuwa ni shida. Yaani anaona wenzake kabisa wanaacha, wanaachika, wanazalishwa na kuachika, lakini bado naye anataka. Lakini pia bado hata yeye mwenyewe amesisitiza kwamba, amesema kwamba mwanamke yoyote anaweza akaupenda ule mwili wa Mondi, kwamba ule mwili yani uko vizuri, yani ule kaka, yani kaka kwanza jinsi alivyokaa body yake si nini, yani amesema kwamba yani yuko kwa amazing cheese yani. Kwa hiyo amesema kwamba yani yeye anampenda sana Mondi. Kwa hiyo ameamua kuweka hisia zake wazi kabisa. Yani hataki kufa na kinyongo, hataki kufa na kitu moyoni, hataki kufa na upendo wake. Ameamua kuweka wazi na akamuomba kabisa Mondi kwamba bana, na yeye aweze kumfikiria pia, anaweza akawa mbadala wa wale wengine. Pia akaongeza akasema kwamba wanawake wako wengi sana ambao wanampenda, na hata kama sio mwanamke yote pia kwamba anaweza akaupenda ule mwili wa Mondi. Kwa hiyo wapo wanawake ambao wao wamekaa tu wanasubiria au wamekaa labda waje waambiwe, hapana. Yani wanaumia tu kwenye mioyo yao, wanaumia, hawawezi kusema. Lakini amesema yeye sio kihivyo, yeye ameamua kuweka wazi kabisa kwamba yeye anampenda mbwai na iwe mbwai. Lakini akaendelea kusema kwamba kama kaamua kusema hivyo, na pia hawezi kujali chokochoko zozote zile. Na amesema kwamba wale wanawake wote ambao walikuwa tayari wameshatembea na Mondi, au kina Tanasha, au kina Zari, au kina Wema, au kina Hamisa, au kina nani, kwamba anasema kwamba lazima watambindulia midomo, watamsema mabaya, watamsema mawili matatu ambayo sio issue kabisa. Lakini amesema kwamba yeye yani hayaogopi, anayechukulia poa tu kwamba yuko tayari kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea. Unaona? Kwa sababu yani yeye amesema hivyo kwamba ni kwa sababu ameuweka upendo wake kwa Mondi. Na anasema kwamba siku zinavyozidi kuendelea kwenda mbele ndo anazidi kumpenda kabisa. Yani ndo anazidi kumpenda kabisa Mondi. Kwa hiyo ameamua jamani kuweka wazi. Baada ya hapo bwana, ikumbukwe vizuri kabisa, mwanadada huyo ambaye ni Amber Lulu aliwahi kutoka kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Young Dee, Young Dar es Salaam, kijana bwana mdogo alishatoka naye sana tu yani, ndo mtu wake alikuwa. Lakini mwisho wa siku wakabwagana, afu mwisho wa siku akawa na Prezzo. Anakuwa na Prezzo kutoka Kenya. Jamaa matata sana pale Kenya. Jamaa huyu ndo alikuwa anamiliki, yani alikuwa anamiliki hiyo issue. Unaona, alikuwa mtu wake sana. Lakini mwisho wa siku ikasemekana kwamba wamebwagana. Baada ya kubwagana pale, sasa hivi amerudi kwa Mondi mzee. Tena amerudi kwa kasi sana, amerudi kwa kasi ambaye ni ajabu. Bana, ni hapo bana nilikuwa nimenani, kama unataka kuhakikisha zaidi ya hizi habari, ingie pale Instagram, nenda kwa account ya Amber Lulu. Ushaelewa? Utakuta hiyo post kama post Mondi, afu mwisho siku kaandika pale. Ameandika anamhitaji Mondi tena kwa udi na uvumba, na amemuomba kabisa kaka huyo kaka bwana naye aweze kumfikiria yani, anaweza akawa mbadala. Bana, ni haya tu ambayo nilikuwa nimekuletea mawili matatu. Nikukumbusha tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa karibu na sisi zaidi. Yani sisi ndo sisi na sisi ndo tunakuletea kwa ukaribu zaidi kitu ambacho bado ulikuwa hujakijua. Niseme tu bana, bye bye.